Utakapojifunza kuwaombea, tutapata kizazi kinachomcha Bwana, tutapata kizazi chenye hofu ya Mungu, lakini taifa litafaidi pamoja na kanisa kupata watu ambao watakuwa baraka kwa nchi na baraka kwa kanisa. Ni wajibu wetu kuwekeza kwa bidii kwa Mungu wetu, tukitegemea matokeo makubwa, maana Bwana atatusaidia. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Nawe wafundishe watoto wako kwa bidii na kunena uketipo katika nyumba yako, utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Ndipo baraka za Bwana zitakufuata katika kila jambo unalolifanya. Tusimame. Hebu tafakari uhusiano wako na familia yako, uhusiano wako na baba yako, uhusiano wako na mama yako, uhusiano wako na watoto wako, uhusiano wako katika nyumba yako na majirani zako. Hebu tafakari katika kipindi hiki ambacho adui anapiga ndoa. Sijui wangapi wamefuatilia mwaka wa 22-23, ndoa zilizovunjika kwenye mkoa wa Dar es Salaam zilikuwa 3338. 3338 zilivunjwa kule kwenye mahakama ya Temeke. Inatisha, inaogopesha, hakuna furaha, hakuna amani. Na hatuwezi kuwafundisha kwa bidii, maana tuna magomvi, tuna faraka, tuna chuki. Katika Kwaresma hii, hebu tutengeneze mambo ya nyumba zetu. Hebu tutengeneze familia yetu. Hebu tutengeneze ndoa zetu. Hebu tuhakikishe Mungu ni sehemu ya maisha yetu katika familia. Hebu tumkaribishe huyu anayekuja kukomboa ulimwengu ndani ya ndoa, ndani ya familia. Na kesi zilizoko mahakamani ambazo ziko kwenye kuvunjwa ni nyingi mno. Nini kimetokea? Kuna shida gani? Ni kwa sababu hatujampa Mungu nafasi kwenye kila hatua, kwenye maandalizi ya kuoa, kwenye maandalizi ya kuolewa na hata ndani ya familia zetu. Lakini anasema, tazama nasimama mlangoni, nabisha hodi, mtu akisikia akafungua, nitaingia, nitakaa kwake. Hebu tumfungulie Bwana mlango, aingie akae katika familia zetu. Tuombe.